Mungu wenu ni Mungu. Tukae hapa tufanye competition kati ya wakwenu na wakwangu, tujue anajibu kwa nani. Haleluya kanisa. Kuna miungu mingine ni miungu bahari, ni miungu ya giza. Unajilinganisha nayo, ndio maana Mungu ameshindwa kukufungua kwa sababu umejenga imani kwa miungu giza, umejenga imani kwa miungu dunia, miungu ambayo ina majibu, miungu ambayo ya dunia hii haiwezi kukutoa kwenye shida, haiwezi kuondoa umaskini, haiwezi kukufanyisha uwe na amani nyumbani kwako, haiwezi kurejesha uchumi nyumbani kwako. Hiyo ni miungu isiyo na majibu. Kama mtu anaelewa sema amen. Sema amen. Sasa Yesu kwa mara ya kwanza, mama nikueleze hivi. Unajua kwa nini Yesu aliingia kwa watoto wa mama mdogo? Ukumbuke jambo moja ya kwamba watoto wa mama mdogo wametoka kwa baba yetu mmoja anaitwa Ibrahimu. Sema Ibrahimu. Na Ibrahimu alipora haki ya Isaka. Haleluya kanisa. Kuna wakati Sara akawa ananyanyaswa na yule mwanamke Ishmaeli, si ndio? Akawa ananyanyaswa na mama yake Ishmaeli, si ndio? Akawa ananyanyaswa. Mungu akamwambia Abraham, mfukuze mjakazi. Sema kijakazi kifukuze. Ukifukuze kinini? Kijakazi. Na akamwambia hivi, ni sharti mwana wa muungwana hawezi kurithi na mwana wa nani? Haleluya kanisa. Hawezi kurithi. Sasa unisikilize. Yesu anapokuja duniani kwa mara ya kwanza, Biblia inasema akaingia kwenye sinagogi. Na tafsiri ya sinagogi maana yake ni msikiti. Unasikia? Alipoingia mle akafuata desturi zao. Kwa sababu unapoenda kuwakomboa watu lazima ufuate desturi zao. Sawa eh? Akaenda akatawaza kama anavyotawaza. Haleluya kanisa. Akaenda akainama kama anavyoinama. Sasa bahati mbaya mkuu wa sinagogi akakosea namba. Sikiliza. Asubuhi ya leo nataka mtu mmoja akakosee. Wakakupe nafasi kwenye nafasi ambayo unatafuta. Haleluya. Haleluya. Narudia tena. Najua hawataki na hawakubali kukupa, lakini watakosea na kosa moja litakupeleka kwenye kiti cha ufalme. Sema amen. Narudia tena. Kosa lao litawafanya uingie kwenye kiti chako. Sema amen. Sema amen. Unisikilize ninachokizungumza. Yesu akaingia kwenye msikiti, akakaa mle, akaanza kufanya anavyofanya. Mkuu wa sinagogi akakosea, akamwambia, njoo mheshimiwa Yesu, utupe leo Qur'ani ya leo inasemaje? Yesu akamwambia, mnipatie chuo, sema chuo cha mtu mmoja anaitwa Nabii Isaya. Sema Nabii Isaya. Wakaenda wakamchukulia chuo cha Nabii Isaya, wakamletea. Na wakati ule ilikuwa neno la Mungu ili lisomwe, walikuwa wale wahudumu wakishalichukua lile neno wanafika wanaligusa namna hii, wakaliweka kwenye madhabahu. Yesu anasema akafungua mahali hapo tuliposoma leo, akafungua mahali hapo tunaposoma leo, akawafungulia hapo mahali, akawaambia hivi, sikilizeni, Bwana amenituma. Akasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu leo. Haleluya. Akamwambia Bwana amenituma. Sikiza, kama amenituma kuna shida. Kama amenituma kuna tatizo huko ndani. Akamwambia Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta. La kwanza akamwambia nimepaka mafuta sio ya korie, mafuta nimepaka sio ya alizeti, ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Haleluya kanisa. Akamwambia nimepakwa mafuta na Bwana. Akamwambia sikiliza, amenituma kufanya nini pale? Anasema jambo moja. Na msema pale Bwana akasema amenituma kufanyaje? Kuwaganga. Aliona ndani ya sinagogi kuna watu wamekata tamaa.